Naam, karibu mtazamaji wa Super TV. Ni siku nyingine, siku kubwa kabisa leo. Mama Bocco kakamatwa mtu kati mpaka nimetaka kukosea neno.
Tumemkamata, tumemweka katikati.
Yeye ataeleza leo wakati Young Africans inafanya maandalizi ya kusafiri kwenda Algeria kucheza mchezo wake wa fainali ya pili dhidi ya USM Alger, mchezo utakuwaje? Wanasema kina kigelegele hapa mpaka mvua labda ipandishwe ndege iende moja kwa moja kwenye uwanja Algeria, lakini hapa wamemweka kati. Mama Bocco, kwanza una stress?
Sina stress. Stress zangu zimeshaisha kwa sababu sijapata chochote. Ina maana nikizidi kuweka stress nitakufa bure. Kwa hiyo stress zote nimeua.
Umeua ndo ulivyo hii.
Lakini haumo.
Hebu ngoja Mama Bocco. Hii ulivyoua hii stress ndio kwa Mkapa pale ndio mambo kama yale au waje.
Yaani nimeua stress, ina maana kwa maana nimeshapiga kote, nimekosa kila kitu. Kwa hiyo kama nimekosa kila kitu, nilikuwa na stress kweli.
Haya, umeanza kujibipu ili usiongee. Anajibipu ili asiongee.
Nilikuwa na stress kweli, lakini stress zangu kwa kukosa kila kitu, zile stress kwa kusema kweli zote kwangu mimi zimeshaisha na zimetoka zote. Naangalia tena upya.
Kwa hiyo sasa hivi umekubali kuangalia.
Sasa hivi nipo naangalia upya, sina stress.
Ni kweli umekosa kihalali au kuna vitu vilitokea baba?
Kwa mimi kwa upande wangu kwa kusema nimekosa kiuhalali tu.
Kwa wewe Mama Bocco wewe.
Si wachezaji wangu hawajajitahidi, ndio maana nimekosa. Wachezaji wangu hawajajitahidi kunitoa
Hawajafanyaje? Hawajafanyaje?
Hadi mtoto wako.
mimi stress.
Hawajafanyaje?
Sio Bocco, yani ni wachezaji wote. Kwa sababu wote wangecheza vizuri, ina maana tungechukua. Lakini wote hawajajitahidi. Kwa hiyo na mimi nimeona sawa tu, kwa sababu wale ni watu wanangu. Ni mpira tu unakuwaga unakosea. Kwa hiyo kama wamekosea, nimekosa yote mimi, sawa, nimekaa na stress lakini zimeshaniishia.
Sasa vipi fainali ya pili ya Algeria, afu serikali inasema kwamba nyie ndio mnabebesha mvua hadi kwenye ndege Mama Bocco. Kwa nini?
Kwa kuhisi kwao, kwa sababu sisi ni wana Simba na tukitaka kucheza ni lazima mvua inyeshe. Kwa hiyo kwa siku ile kidogo tuliona hawa watu wasukumizie.
Kweli kumbe ilisukumwa kweli.
Kweli. Nimeisukuma tena, nimeisukuma mimi.
Mvua ipande ndege.
Hiyo uongo, hiyo uongo huo.
Mimi sasa ndo nakwambieni mimi.
Uongo. Huo ni uongo.
Mimi wewe unanijua mimi.
Mimi naonaga tu navaa cheni hapa yenye kibuyu.
Sasa ndo ile ile imefanya kazi.
Wekea kibuyu cha
Mvua ipande ndege.
Mama Bocco,
maziwa kile.
Sio kweli.
hii na Uarabuni hii mvua unaenda nayo au umeisamee tu huko akapambana?
Hii si hawa kesho kutwa si wanaondoka? Si wanaondoka?
Tunaondoka kesho Alhamisi.
Kesho Alhamisi bwana na wewe.
Siku mbaya hiyo kazini.
Sawa, kesho
Kwani wewe Yanga unayajua?
Wakiondoka Alhamisi siku mbaya.
Unayajua mambo shasahau.
wanafika kule Ijumaa.
Siku nzuri.
Ila nawaambiaje? Ole wao wangeondoka na ndege za kawaida, ina maana wangeondoka kesho wangefika Jumamosi. Lakini kwa vile wanaondoka na ndege ya msaada ya mama, inabidi awapeleke haraka haraka.
Hilo donge, hilo donge hilo. Mimi nakwambiaje?
Amekosa
Mama Bocco hapa ni donge. Anatuonea gele. Ye tangu acheze miaka kibao, anaenda mwisho wa siku tuka kule Mbeya wakapewa jina, wakaitwa Mwakalobo.
kama kigelegele
Kwa hiyo hapa
Mbeya hiyo.
Makalobo
Mama Bocco Mbeya hiyo.
mimi nimwambie tu kwamba Mama Bocco, mvua haipandi ndege, alafu uangalie ile ni ndege inayobeba watu karibu 200 na marupurupu.
50
200 na marupurupu.
Ndege imebeba watu wangapi?
200 na marupurupu, 250.
Ile ndege alokupeni mama kapandisha watu 200,
Ya mama. Umia sasa, umia. Wewe haumo.
na 50.
Wewe haumo.
Wewe haumo,
watu 250 kweli
Yaani hata wewe haumo.
wewe haumo,
Wewe haumo. Sisi hao. Sisi ndio Dar es Salaam Young Africans. Tumewini, tumeshacheza finali. Tena sisi Mama Bocco, mimi nakwambia sisi tumecheza CAF kweli, CAF kweli, CAF Confederation.
na ndo mabingwa
Mama Bocco ukipata nafasi
Mama Bocco kacheza Abiola Cup. Mama, hii sio Abiola Cup. Hii ni CAF kweli. Are we together mama?
na Ayumo. Na Ayumo.
Mimi na
You understand mama?
hayumo
Hivi Mama Bocco ukipata nafasi ya kwenda kutazama mchezo ukapigiwa simu leo, stress zitaisha lakini utaenda.
Mchezo upi?
Aende Ulaya.
Si mchezo wa marudiano wa finali.
Wa Yanga. Yaani waniite mimi nikapande ndege niende huko? Yaani hata kwa dawa.
Kwa nini sasa?
Hata kwa dawa.
Kupanda ndege ya taifa.
Hata mngesema napanda meli.
Wewe mzalendo sio mzalendo?
Ujue haya ni mashindano ya kitaifa.
Nasemaje, hata kama mngesema napanda meli kwa kwenda kule no.
Haupandi.
Na hata akiacha si hatuna majirani.
Eti mzee wa mchele. Mama Bocco mbona kama anataka kuwaingilia kati?
Wachele baba, wachele.
Bochele, bochele mama, bochele.
Wachele baba, wachele.
Kwanza Mama Bocco, tulipoanza ligi wakaniuliza Super TV kwamba huu mchele una maana gani? Nikamwambia huu ni mpepeteko, mchambuliwa, watu wanachambuliwa, mwisho wa siku tumewachambua. Mabua yako chini, si tuko juu. Sisi ndo wazee wa kimataifa, machampioni. Umenielewa? Na mama najua tu anajua mama Moyoni anavyosema anapenda nini. Sasa mama rais wetu wa Tanzania ana mpango mzuri na nyinyi rais wenu.
Rais wetu wote.
Ndio maana tunakukaribisha kuangalia.
Mbona mnatuombea mabaya? Sasa
Eti kama ni rais
kama ni rais wenu kawaambia shangilieni Yanga.
Kuna rais wa wanyama.
Sema rais wetu wote.
Kwa nini hawataki kushangilia Yanga? Hamtaki kuisupport Yanga mpaka mletetea mvua.
Kuna rais wa wanyama.
Tukienda half time na mvua imeenda half time. Tukicheza mpira sana mvua inaongezeka.
Ukianza kushambulia akishika mwala.
Amwalabu mvua inapungua. Kwa nini Mama Bocco hii
Mama Bocco, mbona kama ulikuwa una akishika Yanga Mama Bocco ulikuwa unaminya. Akishika Mwarabu unaachia. Mama Bocco wewe, Mama Bocco.
Ni mchezo tu uliwashindwa. Ni mchezo uliwashindwa, hakuna cha mvua, hakuna cha dawa. Ni mchezo walioshindwa. Kigelegele mchezo ulishindikana.
Lakini sisi tumecheza fainali.
Na ndio maana mliambiwaje?
Lakini bado
Hamwezi. Manara akasema leo ikaongea akasema kwamba hamwezi mkacheza mchezo, yani kama nyinyi mcheze mchezo yote yani mfunge, sio kweli, lazima mtafungwa. Na ni kweli.
Wamefunga.
Mama Bocco tunaenda kuleta kombe hapa na medali juu. Are we together? Wanasema I'm telling from my heart. Speak English.
Hilo kombe.
You know English?
Super.
Tutakuletea na wewe ulione.
Hilo kombe la huku kwa pati.
Eti Mama Bocco anataka uongee Kiingereza eti kombe linakuja.
Kiingereza, just speak English now. I'm telling you, you young Africa.
If you are with the Young African fans.
Staki.
Sasa Mama Bocco, kombe likija wakaambiwa wananchi nendeni pale Terminal C, kombe la shirikisho lile
Kombe la wapi? Kombe la wapi?
la CAF
Ile ambalo tunaenda
ambalo Yanga anashiriki finali.
La kutoka huko.
kulileta.
Likija hapo tena kulipokea.
Kwani huko unafikiri wanapata kombe?
tunapata nini?
Tunaenda
Likija
Hamna kitu.
kupindua meza sisi.
Huko hamna kitu.
Hata kama hamna meza kuna makaratasi tunapindua meza.
maneno hayo Mama Bocco.
Mimi naongea huko hawapati kitu.
Uchawi haupandi
Tunaenda kupindua meza.
Yaani wangoje huku laza.
ndege. Uchawi haupandi ndege.
Kumbe la Azam wao safi.
Watachukua lakini sio huku.
Lakini mpira hujaisha.
Sio huku.
La kafu.
Super, super. Namba Maboko atusomee hapa. Emba tusomee kwanza hapa.
Haya,
Maboko,
Mama Bocco.
Kiingereza umekataa tusome.
emba tusome.
Hapo alituambia aliishia darasa la 8.
Mabingwa
Najua kusoma lakini huku sioni.
Soma sasa. Basi atusomee basi hapa.
Hauoni kweli? Basi hapa.
Soma hapa.
Hapa.
mama
Mama huyo.
Soma.
Ili
Mama, mama oni mama, mama.
tulia. Tulia nisome. Ili kapo la magoli.
Astaghfirullah, toka pepo.
Wapi?
Toka pepo na uchawi haupandi ndege.
Wapi?
Hapa.
Uchawi haupandi
ndege
Ndege.
Uchawi haupandi ndege.
Sasa hayo macho yakoje yanayoona huku hapo huku?
Tumekushika mchawi wetu.
Watu wamekukamata vizuri.
Namwambiaje? Tumemshika mchawi wetu, tunasemaje? Tunasemaje? Usi ndo
tunaenda
Uchawi haupandi ndege.
mchawi wetu, si ndo mchawi wetu.
Ndio.
Tunamwekea kapu. Toka pepo,
Lamba
Pointi tatu.
toka pepo, toka pepo, tunachukua kombe.
Bochele baba bochele.
Tunachukua baba.
Bochele baba bochele.
Bwana mtazamaji wa Super TV, Mama Bocco amewekwa mtukati, amekamatwa mtukati, hakuna kutoka. Timu nzima ya vigelegele ambayo imemshikilia Mama Bocco hapo.
Mimi nataka kumwambia Mama Bocco kama wanataka ligi yetu iwe na ushindani, wamwambie bosi wao wasajili wachezaji kweli, sio walete wachezaji wenye majaribio akina sawa dogo. Wasajili kweli, umenielewa? Mama Bocco mwambieni bosi wenu aache kulalamika.
Ila maboko sawa dogo mlipigwa. Sawa dogo mlipigwa.
Hizi hela za ulisi mpaka wajadili.
Mama Bocco.
Sawa.
Mama Bocco.
Sawa dogo mlipigwa.
Alafu na bosi juu kule juu bosi. Unamjua bosi?
kitengo yani.
GCM sasa anataka kununue wewe msimu unaokuja uje Jangwani.
Bora hata umenimenyea.
Kwa hiyo nimekumenyea hii Mama Bocco.
Mtangazaji hana siri.
Sasa unaondoka kwa dau la shilingi ngapi? Kwa sababu nimejaribu kukaa kimya kama kweli jua aliuliza namtaka Mama Bocco kwa sababu tuliambiwa tulikuletea taarifa. Ila tukasema
Sisi tuliminya kwa.
Na akija
huyu ngoja kwenye utambulisho. Sasa Mama Bocco shilingi ngapi hapo?
na angesikia angesema tunambania riski.
Usajili wako tukwenda timu pinzani.